Tukiachana na hayo ni kwamba mkurugenzi wa elimu katika eneo la Magharibi Jared Otieno amewahakikishia wazazi kuwa hakuna shule yoyote inayoruhusiwa kuwatoza ada zaidi kando na karo inayoruhusiwa na Wizara ya Elimu. Aidha, ametoa hakikisho kuwa fedha za kugharamia masomo yani capitation fee zimeshatumwa tayari na hivyo kuondoa hofu ya kulemazwa kwa operesheni shuleni. Alan Ochanda amezungumza naye mapema leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shule zinapofunguliwa rasmi kwa muhula wa kwanza mwaka 2024, pamekuwa na tetesi kutoka kwa wazazi kuwa kunazo baadhi ya shule ambazo zimekuwa zikiwatoza ada kama vile pesa ama fedha za motisha, yani motivation fee katika lugha ya Kiingereza, huku wakisema kwamba pengine matozo haya ama ada hizo hazijakuwa zikiweza kutambuliwa na Wizara ya Elimu na hivyo lakini kuna baadhi ya wakuu wa shule wanaosema kwamba zile kanuni ama sera ya kuweza kuwawezesha wanafunzi kuingia kujiunga na kidato cha kwanza, yani 100% transition, iliweza kuwawia ngumu kutokana na kuwa ile miundo misingi haijaweza kuwa ikiweza kuwadumu ama kudumu ile idadi ya wanafunzi. Ila tumeweza kuzungumza yule ambaye ni mkurugenzi wa elimu eneo la Magharibi Jared Obiero na kuweza kutuhakikisha kwamba pengine hawatakuwa wakiruhusu shule yoyote ile kuweza kuwatoza ada wazazi ili pengine kuweza kugharamia masuala yoyote katika shule. Hivi ndivyo aliweza kuzungumza nasi mapema hii leo.
We also want to say, as was communicated by the CS and emphasized by our PS, that there is no any school, no any increase of fees in our institutions. And we have been instructed, I've also instructed my officers to do the monitoring and ensure that there is no extra levy or increase of fees that has not been authorized by the ministry. So we don't want to put a situation that's going to hinder students and learners and parents from bringing their children for the new year term. They must go to school, and there is no extra levy that is being charged in the school. And we have instructed our officers on the ground to ensure that that is adhered to and followed. And nimesikia mahali wanasema ati fee imeongezewa. We have instructed our principals that we are retaining the fees as prescribed by the Ministry of Education, and we have a circular to that extent. And not unless it's authorized by the CS, the parents should not pay any other levy that's not authorized by the Cabinet Secretary.
Aidha, kucheleweshwa kutumwa kwa fedha za kugharamia elimu katika shule, yani capitation fee, limekuwa suala ambalo kulingana na usimamizi wa shule nchini ama katika eneo lile la Magharibi limekuwa likitishia kukwamisha zile operesheni za shule. Ila pia mkurugenzi huyo wa elimu amesema kwamba tayari Wizara ya Elimu imeweza kutuma fedha hizo na kuweza kuondoa hofu yoyote ama wasiwasi kuwa operesheni katika shule hizo zitakuwa zikiweza kukwama.
Most of our secondary schools opened on Tuesday, and so far the attendance and reporting is good. We are at 96%. I know a number of parents are still out there struggling to look for money to bring the children home, but we want to encourage and tell them that already the capitations are in the school accounts. The FPE and JSS and the secondary school capitation is already in schools, so these children should go back to school.
Na hatimaye mdahalo kuhusu sekondari ya ngazi ya chini, yani junior secondary, umekuwa ukikithiri katika maeneo yote nchini. Baadhi ya makundi ya walimu katika ngazi hii wakiweza kuandaa maandamano kuweza kuishinikiza serikali ama Wizara ya Elimu kuweza pengine kuwapa kandarasi ya kudumu, yani permanent and pensionable, na waweze pengine kutupilia mbali ile kandarasi ya muda, yani internship, kwa sababu awali Wizara ya Elimu ilikuwa imesema kwamba watakuwa wakiweza kuhudumu kwa mwaka mmoja katika ile kandarasi ya muda na kisha baadaye kuweza kupewa kandarasi ya kudumu, ila hilo halijakuwa likiweza kushuhudiwa. Na pia suala la uchache wa walimu katika ngazi hii ya sekondari ya chini, yani junior secondary, limekuwa likiweza kuibuliwa na kuweza pengine kuibua hofu, yani jinsi vipi kundi hili la wanafunzi litakuwa likiweza kushughulikiwa ipasavyo kulingana na pengine yale mahitaji yao ya kielimu. Ila Obiero ambaye ni mkurugenzi wa elimu eneo la Magharibi ameweza kuondoa hofu hiyo na kusema kwamba wapo mbioni kama wizara kuhakikisha kwamba ile pengine idadi ya walimu inaweza kuongezwa na pengine katika kundi lile la walimu kunao ambao tayari wameweza kupewa kandarasi ya kudumu.
We keep on employing, as they said, we will employ another 20,000. They keep on being absorbed gradually on permanent and pension basis. And that's a process that you know is being handled by the National Assembly, being handled by the government, and it's ongoing. So we don't want to say that Initially it was 1 year, then now the big told 2 years. The employment is continuous as the government releases the funds, and it's being handled at the National Assembly level and other departments of the education and the government. But this is a progressive, something that's going on, continuously going on. As we go to a new year, we have the challenges and the issues, but we are addressing this as we're moving on. And we are now saying we have learned through the other one. When we started grade 7, we moved to grade 8. Already we have the designs, we have the learning areas and the books that are there. We have even done what was recommended in the Presidential Working Party reform and rationalized some of the areas. So we are moving on.
Naam, hakikisho tu kutoka kwa yule mkurugenzi wa elimu eneo la Magharibi Jared Obiero kuhusiana na masuala hayo, kutuma kwa fedha za kugharamia elimu katika shule yani capitation fee, swala la pengine baadhi ya wakuu wa shule kuweza kuwatoza ada wale wazazi, na pia swala la junior secondary. Hivyo pengine ni matumaini tu kwa wazazi ama ile pengine elimu, sekta ya elimu kwa jumla, wazazi wa walimu pamoja na wanafunzi kuhakikishiwa kuwa sekta ya elimu itakuwa ikiendelea jinsi ilivyoweza kupangiwa hasa mwaka huu 2024.
Haya, kutoka Kakamega mtazamaji, tuelekee maeneo ya pwani ambapo kaunti ya Mombasa